Nafikiri ni asubuhi njema la kuamkia leo Jumamosi. Wajizi ni salimu watu wote wa Mungu kote waliko duniani wakinisikia kwa sauti hili la Kiswahili. Ni vile nimeamkia kujisikia mimi mwenyewe niongee, nikisambaza sauti zangu kwa wateule walio chini ya jua, ili wapate kuangalia na kutafakari yani yale ambayo naongea kuhusu desturi na makao yetu sisi wenyewe wateule tunaoishi duniani. Ni wakati nimeenda kwa mitandao na nikaangalia vitu ambazo zimenuhudhi kwa muda, nikiyakumbuka maagizo Kristo mwenyewe alitupea akiondoka kutoka duniani kwenda ulimwengu, kwenda mbinguni, fenye alituahidi ufalme wa mbinguni na akatuambia sisi tuchunge neno zake, na akatupea muda mzuri zaidi wa kila mteule kujua kwamba atakuwa mpenzi wake kwa kuisikiza na kutii zile sheria alizotupea sisi wenyewe tukae nazo, kila roho ya kila mtogo mdogo mkubwa na hata vigongwe kwa jumla, watu wote duniani wanaomsikiza neno, waliosikiza neno ile na kukaa kwa huo muundo msingi wa utakatifu. Hivyo basi mnasema ni vile nimeghadhabika kuona vitu ambazo sifai kwenye runinga zikitumwa na kuuzwa. Ukiangalia nyimbo zetu za Roho Mtakatifu ni nyimbo takatifu zinatumwa. Ukisoma maandiko kitabu cha Samueli hapo 15 utakuta maandiko kisema ya kwamba anatuma wanabii usiku wa manane kabisa ili wafikishe wateule mazuri na maagizo ya kuishi duniani ili wasije wakaingia kwenye mitandao ama kwenye vitu ambazo ni dhaifu na sifai. Lakini kutoka pale watu wamedhoofika roho na kuingiza vitu za Mungu ambazo ni zile takatifu kuzingiza kwa dunia. Hayo mambo ikanifanya niudhike. Ndipo nataka kusema kitu kimoja tu kwa wateule wale wanaonisikiza.